Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Mbele yenu kuna ujumbe wa Tanzania Islamic Studies Teaching Association, na mimi niliyoko mbele yenu ninayekusomeeni taarifa hii ni makamu wa mwenyekiti wa TISTA. Tuko hapa leo kutoa taarifa ya mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi kwa somo la dini ya Kiislamu mwaka 2025. Utangulizi. Shukurani zote anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote, aliyetuwezesha kukutana hapa. Kadhalika rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mwalimu wa kwanza wa somo la dini ya Kiislamu au somo wa Uislamu hatua ya mwisho. Nasema hatua ya mwisho kwa sababu dini ya Kiislamu imeanza kufundishwa kutoka mtume wa kwanza. Kwa hivyo isije katafsirika huyu ndio mwalimu wa kwanza wa Uislamu huko nyuma kama uliokuwa ufundishwi. Hii hatua ya mwisho wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, TISTA inayo furaha kuwatangazia matokeo ya mtihani ya kuhitimu elimu ya msingi kwa somo la dini ya elimu ya Kiislamu uliofanyika Agosti 13, 2025 hadi kufikia mwaka 2025, yani hadi kufikia mwaka huu. Haya ni matokeo ya mwaka wa 15 mfululizo kutoka kuanza kufanyika rasmi kwa mitihani ya taifa ya somo hili kwa kibali cha kamishna wa elimu cha tarehe 13 mwezi wa 6 2011, wakati somo hili lilipopata kibali rasmi cha kufanyiwa mitihani ya kitaifa kwa elimu ya msingi. Usajili na mahudhurio. Jumla ya shule 4375 kutoka katika halmashauri 164 mikoa 28 ikijumlisha bara na Zanzibar, Tanzania bara na visiwani zilisajiliwa kufanya mitihani. Aidha, jumla ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mitihani ya somo ya elimu ya dini ya Kiislamu mwaka 2025 ilikuwa 161,856, wakiwemo wasichana 86,722 sawa na asilimia 53.58 na wavulana 75,130 sawa na asilimia 46.42. Watahiniwa wote, kati ya hao wote waliofanya walikuwemo watahiniwa wa mitihani maalum watano ambao ni sawa na asilimia 0.003. Ama watahiniwa waliofanya mitihani walikuwa 146,807 ambao ni sawa na asilimia 90.70. Wanafunzi waliosajiliwa ambapo kati yao walikuwemo wasichana 79,865 sawa na asilimia 54.40 na wavulana 66,942 ambao ni sawa na asilimia 45.60 ya watahiniwa wote. Aidha, watahiniwa wenye mahitaji maalum walifanya chini mtihani huo walikuwa watano ambao ni sawa na asilimia 100 ya watahiniwa waliosajiliwa katika kategori hiyo. Kutokana na sababu mbalimbali, wanafunzi 15,049 ambao ni sawa na asilimia 9.30 hawakuweza kufanya mtihani huo. Matokeo ya mitihani.
Ufaulu wa jumla. Matokeo ya mtihani huu yametolewa katika madaraja matano, kwa maana daraja A mpaka daraja E kulingana na alama alizopata mtahiniwa. Aidha, mtihani wote ulikuwa na jumla ya alama 50. Mtahiniwa atazingatiwa kuwa amefaulu endapo atakuwa amepata daraja A, B, C au daraja D. Mchanganuo wa madaraja hayo kwa alama ni kama ifuatavyo. Tunalo jedwali linaloonyesha daraja A, idadi ya wanafunzi ni 4148. Hawa wanafunzi 4148 walipata daraja A. Daraja B walipata wanafunzi 15,321. Daraja C walipata wanafunzi 52,290. Daraja D walipata wanafunzi 71,276 na daraja E walipata wanafunzi 3,772. Kwa mtiririko huo, matokeo haya yametuonyesha kupanda kwa ufaulu. Ufaulu, takwimu zinaonyesha kuwa watahiniwa waliofaulu kwa kupata madaraja A hadi D ni sawa na wanafunzi 143,035, sawa na asilimia 97.40 ya watahiniwa wote 146,807. Idadi hiyo inaonyesha kuongezeka kwa kiwango cha ufaulu kwa asilimia 3.50 mwaka 2025 ukilinganisha na asilimia 94.10 mwaka 2024. Ongezeko hili ni ishara ya juhudi endelevu za wadau mbalimbali katika mchakato wa ufundishaji, ujifunzaji wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Pongezi na shukurani. Matokeo ya mtihani huu yasingekuwa pasi na mchango wa wadau mbalimbali ambao haitawezekana kuwataja kila mmoja kwa jina lake. Hata hivyo, kwa ujumla wao, TISTA inawashukuru kwa dhati kabisa Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia, Wizara ya TAMISEMI, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi wa halmashauri, idara ya elimu ya msingi, walimu wakuu, walimu walezi, wasimamizi wa mitihani, wasahihishaji na watia wa mitihani hiyo, walimu wote waliofundisha masomo hayo, wanahabari pamoja na wadau wote walioshiriki kwa hali na mali kufanikisha mtihani huo. Tunatumia fursa hii pia kuwaomba waendelee na moyo wa kujitolea na kujitoa katika kufanikisha jukumu hili muhimu la kimalezi lenye lengo la kuandaa kizazi cha Watanzania weledi wenye maadili mema. Aidha, TISTA inawapongeza watahiniwa wote waliofanya mtihani kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu za mitihani katika kipindi chote cha uendeshaji wa mtihani huo. Upatikanaji wa matokeo. Pamoja na kutoa taarifa hii ni njia moja ya kuyapata matokeo haya, lakini pia matokeo ya kila shule yanapatikana katika tovuti ya TISTA ambayo kwa anwani ifuatayo tista.or.tz matokeo au /matokeo EDK. Ukiingia katika mtandao huo wa TISTA utayapata matokeo hayo yanayoonyesha kila shule na wanafunzi namna ilivyotolewa. Taarifa hii imetolewa na Katibu Mkuu wa Tanzania Islamic Studies Teaching Association TISTA, Tarehe 25 mwezi wa 8 2025, Alhaji Nuhu Jabiri Mruma akisaidiwa na mwenyekiti wake Muhammad Ara Kasim, na ikisomwa kwenu na makamu mwenyekiti Sheikh Musa Kundecha. Niseme msemo ule wa kisiasa unasaidia sana kuonyesha jambo limekamilika. Naomba kuwasilisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Asante.